Nimepigwa na mtoto wangu leo asubuhi, akaniambia Boni ako ICU, amekutana na nini askari wakamkuta ako kazi yake. Sasa mnisaidie, mnisaidie, sina mtoto mwingine kijana, ni wao tu, ni huyo tu. Sasa sina mengi, ni yeye ananisaidia kwa nini, kwa kuniletea nini mambo ya chakula, na baba yake ni ya shule. Niko na watoto nini wako shule. Ni sasa ni hiyo kijana tu, sina baba mwingine. Askari asikwe ama atoke kwa kazi. Atauliwa watoto wengi, wengi sana. Sasa mnisaidie, msinisaidie tafadhali, tafadhali. Sina kijana mwingine, ni huyo tu.
Lakini kuna mwenye amefukuzwa kwa hapa, alikuwa anawasimamia, hata kama alikuwa anatumia mama yake 500, hiyo 500 ikipelekwa Ihiga watoto wanarudi shule. Boniface alikuwa misisi ya hii familia, na saa hii Boniface ameharibiwa kichwa, hatujui itakuwa namna gani, tunangojea tu Mungu, lakini tunaomba serikali waangalie mambo ya huyu kijana yetu. Tunaomba serikali wajali Gen Z ambayo tuko na wao. Kwa sababu gani? Hii miaka 2 hai vijana wetu wameisha, wameuliwa wengi, wazazi tunalia usiku na mchana. Mtoto
Siku ni kama tulijua ni itatufikia kifamilia vile imetufikia, sababu hata mimi niliona kwa matangazo ya jana jioni na nikaona askari vile alimpiga risasi. Sisi kama familia tuna huzuni sana na tumeletewa shida ingine hatukuwa nayo. Kwa hivyo tunalaumu huyo askari, Mungu amuone. Yangu ni kuomba Mungu tu, hata huyo askari Mungu amuone kwa kitendo ametufanyia, mambo ambayo hatukuwa naye. Sasa tuna huzuni, nyumba yetu ni ya chini, tuna shida nyingi za kujitafutia chakula. Sasa ameharibiwa maisha. Kijana mzuri sababu hakunywagi pombe, yeye si mtu wa kulewa ama kutumia mahadarati. Ni kijana mtiifu. Vile tumemlea na akasoma, hakuwa na shida yoyote hapa na mtu, na akatoka hapa vizuri akaenda Nairobi. Sasa kulingana na vile wanaishi na baba yake, hakukuwa na shida yoyote, wala hatujapatwa na shida yoyote ya kushikwa na askari ama kukosea mtu. Boni ni kijana ambaye alikuwa mwaminifu.